Ameidhinisha kujiuzulu kwa makamishna wawili wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi.
Makamishna hao Dabar Abdi Maalim na Rose Mghoi Macharia wamejiuzulu kutoka nyadhifa zao baada ya miaka 7 tangu wateuliwe katika tume hiyo.
Huku hayo yakijiri, bunge leo limeidhinisha makamishna wane walioteuliwa kuhudumu katika tume ya IEBC. Roger Muriuki na mengi.
Katika mtandao wa Twitter, ikulu ya Rais Uhuru Kenyatta ilithibitisha kujiuzulu kwa makamishna wawili wa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi. Kujiuzulu kwao kunaacha nafasi mbili wazi ambazo Rais Uhuru anatarajiwa kutangaza uwepo wa nafasi hizo rasmi. Mghoi na Dabar waliteuliwa kwa mara ya kwanza ofisini mwaka wa 2015 baada ya kamati ya haki na sheria ya bunge la kitaifa kupitisha uteuzi wao. Wawili hao walikuwa miongoni mwa majina wengine ambao waliidhinishwa katika kipindi hicho ni Paul Mwaniki na Sophia Lepuchirit. Wakati wa mchakato wa uhakiki, wabunge walibaini kuwa Dabar Maalim alikuwa mgombea sahihi kwa kazi hiyo kwa sababu ya sifa zake. Kamati hiyo pia ilibaini kuwa mteule huyo alionekana kuwa na kidini na kuwa angeleta uaminifu kwa tume hiyo. Rose Mghoi ndiye mteuli wa pekee aliyehojiwa kuhusu madai ya kwamba alikuwa akichunguzwa na Benki ya Dunia kwa kupata kazi ya ushauri kutokana na hati za uongo. Hatimaye kamati ilitupilia mbali madai hayo na kumpa Rose nafasi katika tume hiyo ya maadili. Wakati huo huo, na wateule wanne wamepitishwa hii leo na bunge la kitaifa na kuteuliwa na Uhuru Kenyatta kama makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Roger Muriuki, Look Up TV.